Cha miaka 23 mpaka kifo chake. Jana tuliweza kuangalia dai la Kiislamu linalosema kwamba Qur'ani haijabadilishwa tangia wakati wa Mtume Muhammad mpaka leo hii, takriban miaka 1400 na Qur'ani imesalia jinsi ilivyokuwa. Dai hili jana tukathibitisha kwamba dai hili si la kweli. Dai hili halina msingi kwa sababu tumeonyesha jana jinsi mwana Aisha mke wake na Muhammad mwenyewe amesema kwamba zipo haya maalum ambazo sasa hivi hazipo ndani ya Qur'ani kwa mujibu wa mwana Aisha. Anasema Suratul Ahzab ilikuwa na aya verses zipatazo 200, leo hivi zipo 73. Ina maana kwa mujibu wa mwana Aisha aya 127 zimepotea. Kwa hivyo jana tukadhibitisha jambo hilo, na mwana Aisha amezungumzia sura ya 33, Suratul Ahzab. Sasa ndiyo ambayo leo nitakwenda kuichambua na kuweza kuangalia baadhi ya haya au verses ndani ya sura hii na jinsi gani. Sasa elewa kwamba Qur'ani katika Suratul Najm sura ya 53 inasema kwamba hayakuwa haya yaliyoteremshwa, hayakuwa haya aliyosema Muhammad isipokuwa ni wahai, wala hakusema kwa matamanio yake.
From The Ordinary, we new lunch break combos.
Lakini tunampata mwana Aisha vile vile akimsuta Muhammad na kusema kwamba haya inaonekana kwamba Allah ama Mola wako hachelei ila kukupa matamanio yake.
54 possible lunch combinations.
Ni kwa nini mwana Aisha alisema mambo hayo? Kuna visa virefu ambavyo tunaweza kuvichambua. Sasa sura hii ya 33 ni sura refu, ina mambo mengi na nitaanza kuichambua kidogo kidogo ili nije kwenye swala hili ambalo leo nataka kulizungumzia, swala ambalo linahusu swahaba mmoja, bwana mmoja jina lake ni Twalha bin Ubaidillah, ambaye bwana Twalha alimwona Aisha akampenda Aisha. Sasa labda kwa wale ambao hawana msingi wa kufahamu Aisha ni nani, Aisha ndiye mwanamke pekee, ndiye msichana pekee ambaye alikuwa ni bikra katika wake za Mtume Muhammad. Mtoto huyu aliolewa akiwa na miaka 6. Muhammad akamwingilia huyu mtoto akiwa na miaka 9. Akaishi naye mpaka kipindi ambapo Muhammad anakufa, huyu mtoto alikuwa na miaka 18. Nakupa tu msingi wa kuweza kuelewa kipindi ambacho Mtume Muhammad anamuoa huyu mtoto wa miaka 6 alikuwa na miaka 54. Ni vema uelewe kwamba Muhammad aliishi na mwanamke mmoja, Khadija, mpaka kipindi ambapo Khadija anakufa. Muhammad alikuwa na mke mmoja tu, Khadija. Kwa nini? Ni mada nyingine. Lakini mara baada ya kifo cha Khadija na kifo cha Abu Talib, tunaona Muhammad akianza kufululiza wake, akianza kuoa wake. Miongoni mwao ni Aisha, alikuwa binti mdogo, hakujaliwa kupata kizazi. Sasa katika sura ya 33 nitakuwa nikisoma haya nyingi, lakini naomba nisome aya ya 53. Sura ya 33 nitasoma aya ya 53. Inasema hivi: enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, msiingie nyumba za nabii ila kama mkipewa ruhusa kwenda kula, pasipo kwenda kukaa kungojea kiive. Lakini mnapoitwa basi ingieni, na mnapokwisha kula tawanyikeni, wala msishughulike kuzungumza, maana jambo hili umuhudhi mtume.
naye anakuoneeni haya, yani anakuoneeni aibu. Lakini Allah aoni haya kusema haki. Nanyi mnapouliza wakeze, waulizeni nyuma ya pasia. Hayo ni safi kabisa kwa nyoyo zenu na kwa nyoyo zao, wala haiwapasi ninyi kumuudhi mtume wa Mwenyezi Mungu, wala msiwaoe wake zake baada yake kabisa. Hakika hilo ni kosa kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa hapa Qur'ani ipo wazi kwamba jamani, mnapoalikwa, mnapokwenda kwa mtume, msiingieingie tu nyumbani kwake isipokuwa kwanza mmepewa ruhusa. Mtu mzima msiingieingie nyumbani kwake isipokuwa kwanza mmepewa ruhusa. Na tena mnapoenda mkishapewa ruhusa, msikae sana, msingoje chakula kiive. Na mnapokuwa mmekula kile chakula, basi tawanyikeni, wala msishughulike kuzungumza sana, maana hilo jambo linamuudhi mtume. Ona, Mtume Muhammad alikuwa anaudhika kwa kuona watu mrundo wameelekea kwake. Lakini ni nini msingi wa maneno haya? Qur'ani kama Qur'ani tulivyosema, huwezi ukaielewa isipokuwa kwanza kabisa hujue sababu nuzul, sababu ya uteremsho wa aya hiyo. Ni nini ambacho kimempelekea Muhammad au Allah na Jibrili kuteremsha maneno haya, kusema maneno haya? Sasa kwa imani ya Uislamu ni kwamba Qur'ani imetoka kwa Mungu, ikiteremshwa na malaika Gabrieli au Jibrili, akaileta kwa Muhammad. Yale maneno akamkaririsha Muhammad. Kwa hivyo maneno haya yanatoka kwa Allah, ni maneno ya Allah. Sasa Allah anasema jamani, msikawie kawie sana nyumbani kwa mtume, yani nyumbani kwa Muhammad. Yeye anakuoneni aibu, anakuoneni aya, isipokuwa mimi Allah sikuoneni aya, sikuoneni aibu kwa kusema haki. Na mnapowaogelesha wake zake msilegeze sauti. Unaona bwana, waulizeni tena, ongeeni nao nyuma ya pazia. Mkifanya hivyo, jambo hilo litazuia nyoyo zenu na litazuia nyoyo zao. Ina maana msije mkaingiwa na tamaa mkawapenda wake zake. Sasa kwa nini aya hii inasema hivi? Kisha inaendelea kusema, wala haiwapasi ninyi Waislamu kuwaoa wake zake baada yake. Ina maana hata baada ya kifo chake msioe wake zake. Kwenye Taurati na hata kwa kawaida, mwanamke anapokuwa mme wake amekufa, mme wake ameaga dunia, basi anakuwa amefunguliwa kutokamana na kile kifungo cha ndoa, anaweza akaolewa au anaweza akaoa kama kwa mwanaume. Lakini kwa wake za mtume, kwa mfano mwana Aisha, mme wake amekufa, katoto wake kakiwa ndio kamefikisha miaka 18, kaliolewa na miaka 6. Lakini sasa Qur'ani, Allah ameshatoa amri, uwezi ukaolewa. Hakuna mwanamume ambaye anastahili kumuoa baada ya kifo cha Muhammad. Anasema jambo hilo litamkuwa limemkosea Muhammad heshima. Hilo ni kosa kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, sio mbele zangu. Allah anasema hilo ni kosa kubwa mbele za Mwenyezi Mungu, yani kuoa wake za Muhammad baada ya kifo cha Muhammad. Sasa ili uelewe kilichopelekea Muhammad kusema maneno haya, tunayapata kwenye hadithi, tafsiri ya Ibn Kathiri juzuu ya 3 ukurasa wa 513. Tafsiri ya Ibn Kathiri juzuu ya 3 ukurasa wa 513. Vile vile ukitazama kitabu cha Adurul Manthur Juzuu ya 5 ukurasa wa 404. Maneno haya kayanukuu mwanachuoni msomi, mwanachuoni Ali Jumaa Mayunga katika tafsiri yake ya Qur'ani ukurasa wa 1070. Ukurasa huu hapa 1070. Naomba nisome maneno haya. Twalha bini Ubaidullah alikuwa akimtamani Aisha mkewe Mtume. Akasema Twalha, akifa Mtume nitamuoa Aisha. Pale pale Allah akateremsha aya ya 53 ya sura 33. Kumbe Muhammad amemsikia mtu mwanamume, amesikia taarifa kuna jamaa anapiga dili, kwa sababu amemuona yule jamaa ni mzee na yeye ni kijana mdogo. Aisha ni kijana mdogo, binti mdogo. Nasema huyu Muhammad akifa mi lazima nimuoe Aisha. Jamaa kusikia hivyo, mara Jibril ameteremsha wahyi. Wahyi wenyewe unasema nini? Msiwaoe wake zake baada ya yeye kufa. Si hayo tu, haikufikia hapo. Katika aya ya 50 Allah anazidi kumpa special privileges Muhammad. Anasema nini? Ewe nabii, tumekuhalalishia wake zako ambao ulilipa mahari yao, na wanawake uliowamiliki mkono wako katika wale aliokupa Mwenyezi Mungu, na mabinti wa hami zako, yani baba mdogo, na mabinti wa wajomba zako, ndugu za mama yako, na mabinti wa dada ya mama yako waliohama pamoja nawe, na wanawake, na mwanamke muumini hakijitoa mwenyewe kwa nabii, na kama nabii akitaka kumuoa ni halali kwako tu, si kwa waumini wengine. Bila shaka tumekwisha jua tulio wafalidhia katika wake zao na iliyowamiliki mikono yao, ili isiwe ziki kwako, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Sasa hapa anazidi kumwambia, ebana, wewe Muhammad, wewe nabii, tumekuhalalishia kila mwanamke muumini hakijitoa bure. Sasa Aisha aliposikia maneno haya akacharauka. Aisha anauliza, hivi yawezekana kweli mwanamke kujitoa bure? Haichelei isipokuwa huyu Mola wako hakawii ila kutimiza matakwa yako, matamanio yako. Maneno haya si yangu, maneno haya ya mwana Aisha. Aisha akashtukia, akasema haiwezekani maneno haya yawe yatoka kwa Mungu. Vipi huyu Mungu wewe anakupangia tu? Yaani wewe utoe mahari usitoe mahari, kwako kila mwanamke Muislamu ni halali. Watoto wa ami zako, watoto wa wajomba zako, mabinti za mama mdogo, kwako ni halali. Isitoshe kuna wale ambao mkono wako wa kuume unawamiliki, bimaana wale slaves wote anaruhusiwa. Miongoni mwa wale aliokuwa nao ni Maria Kiptia. Nitakuja kuelezea habari za Maria Kiptia, mwanamke wa Kikristo mjakazi kutoka Misri, ambaye alimzalia Muhammad mtoto kwa jina la Ibrahimu. Huyu special inahitaji siku maalum ya kumzungumzia. Lakini leo tuendelee katika sura ya 30, sura 33. Hapo hapa Muhammad anasema kwamba yeye Allah sasa anasema kwamba wewe Muhammad tumekuruhusu wewe peke yako, special privileges, unaweza ukamchukua, unaweza ukamuoa kwa mahari na pasina mahari. Tena anatoa onyo kwa Waislamu Kwamba mkiingia nyumbani kwake msiingie ingie tu, kwa sababu yeye Muhammad anakuoneni aibu, lakini Mungu akuoneni aibu. Kisha anaendelea katika aya ya 55 sura 33, si dhambi juu yao wake za mtume katika kuonana na baba zao wala watoto wao wala kaka zao wala watoto wa dada zao wala wanawake wao wala wale iliyowamiliki mikono yao. Na muogopeni Mwenyezi Mungu, bila shaka Mwenyezi Mungu ni shahidi juu ya kila kitu. Hivyo anaendelea kusema Allah kwamba wewe ni ruhusa tu, kama kuna mwanaume ambaye unaruhusiwa kuonana naye, basi awe ni yule ambaye unamiliki mikono yako ya kuume, bi maana ni mtumwa au ni baba yako au ndugu yako. Inaendelea kusema sasa katika aya hii, baada ya mambo haya yote ambayo ameyafanya Muhammad, anasema katika aya ya 53, 56, hakika Allah na malaika wake humsalia mtume, enyi mlioamini msalieni mtume na muombeeni amani. Ni kweli lazima aombewe. Baada ya kufanya haya yote lazima aombewe tu. Hapo anasema sio waumini tu ambao sala yao inatosha, isipokuwa Allah na malaika zake na wao pia wanamswalia. Kwa hivyo Twalha aliingiwa na tamaa ya kumpenda mwana Aisha, na akawa anatamani yeye kumwoa mwana Aisha baada ya kifo cha Muhammad. Lakini Muhammad akashusha haya kwa jina la Allah na Jibrili kusema kwamba haiwezekani. Anasema katika aya ya 52 sura 33, tuanze na 51. Umharakishe umtakaye miongoni mwao na kumkaribisha umtakaye, na kama ukimpata yule uliyemtenga basi si vibaya kwako, hivyo itakuwa, na kama umtaki yule uliyemtenga basi si vibaya kwako, hivyo itakuwa karibu zaidi yaburudike macho yao, wala wasihuzunike, na wawe radhi juu ya kile ulichowapa wao wote. Na Mwenyezi Mungu anajua yaliyomo nyoyoni mwenu, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mpole. Kwa hivyo Muhammad hapa anazidi kuelezea kwamba Allah amempa special privilege kwamba anaweza akamwacha katika wake zake yeyote ambaye anamtaka, na anaweza akamkaribisha katika wake zake yeyote ambaye anamtaka. Kwa hivyo ni hiari yake. Yani umma wote wa zama zile aliokuwa nao Muhammad, yeye aliruhusiwa, mwanamke yeyote aliruhusiwa tu, yani kwa nguvu zake. Isitoshe, Jibrili alimteremshia chakula kutoka peponi. Muhammad alipokula kile chakula akawa ana uwezo wa kiume wa wanaume 30. Kwa hivyo kwake sasa yeye ilikuwa si ajabu, angeweza tu kuwa na wanawake kwa kadiri alivyotamani yeye, kila aliyemtamani. Sasa anazidi kusema Allah au Muhammad kupitia kwa kinywa cha Jibrili na Allah, kwa sababu hakuna aliyemuona Jibrili isipokuwa Muhammad. Na anaendelea kusema sasa aya ya 52, baada ya hawa si halali kwako kuoa wanawake wengine, wala si halali kuwabadilisha kwa wake wengine, ingawa uzuri wao ukikupendeza, isipokuwa yule uliyemmiliki mkono wako, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Sasa elewa kwamba maadamu Khadija halikuwa hai, Khadija halikuwa ni mwanamke mwenye hela zake, na alimzidi Mtume Muhammad kwa umri wa miaka kama 15, na kwa mujibu wa wanachuoni wa Kisuni alikuwa ameshaolewa, alikuwa ni mjane wa mara mbili au mara tatu, Wanachuoni wa Kishia wanakataa habari hizi, wanapinga baadhi ya habari hizi, lakini kimsingi basi, maadamu yule alikuwa hai, asingeweza kumuoa mwanamke mwingine. Tutakuja kuichambua ndoa hiyo na jinsi ilivyokuwa. Lakini hapa sasa, kwa habari za hawa wanawake wote ambao walikuwa nao, tunaona Allah anazidi kumpa special privileges ambazo zilipelekea mpaka mwana Aisha kutambua kwamba hapa tumechezewa, hapa kuna kinachoendelea. Kwa hivyo kumbe kule kutamani, ile tamaa ya Twalha ndio ambayo imefanya aya hii ikasushwa. Sasa naomba niishie hapa, lakini kuna hoja nyingine katika sura hii ya 33 ambayo tunastahili tuichambue. Nayo ni hoja ambayo inahusiana na aya ya 40. Aya ya 40 ni aya ambayo tunastahili kwa kweli kuichambua. Inasema kwamba Muhammad hakuwa baba yeyote katika wanaume wenu isipokuwa yeye ni mtume wa ni nabii wa Mwenyezi Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mwisho wa mitume. Yeye ni mwisho wa mitume. Sasa kwa nini Qur'ani inasema kwamba Muhammad ni mwisho wa mitume au ni muhuri wa mitume, khatiman nabiyin? Kwa nini inasema hivyo? Kuna kisa kirefu sana, lakini ili kugombelea mstari wa mwisho katika habari hizi ambazo tunalizungumzia leo, habari za Twalha na jinsi alivyotamani kumuoa mwana Aisha, Allah anazidi kusema kwamba wake za mtume ni mama zenu. Anasema Aisha ni mama zenu. Aisha, Hafsa na hawa wake wengine wote ni mama za waumini. Kwa nini Muhammad anasema kwamba wake zake ni mama za waumini? Ni kwamba wewe huwezi ukamuoa mama yako. Kwa hivyo Muhammad alivyokuwa mjanja, anasema kwamba jamani, Allah ameteremsha aya, anasema wake za mtume ni mama zenu. Kwa hiyo basi, hata kama amekufa Mtume Muhammad, hata kama ametangulia Mtume Muhammad kwenda mbele za Mungu, haiwezekani wewe ukawaoa wake zake, kwa sababu wale wake zake ni mama zenu. Kwa hiyo huwezi ukamuoa mama yako. Ndivyo hekima au busara aliyokuja nayo Muhammad, because you cannot marry your mother. Huwezi muoa mama yako mwenyewe. Kwa hivyo Muhammad anasema vipi? Wake zake ni mama zenu. Lakini yeye akajisahau katika aya ya 40 akasema akuwa yeye Muhammad ni baba katika wanaume yeyote katika wanaume wenu. Sasa jiulize logic. Ikiwa wake zake, ikiwa Aisha ni mama yangu kiimani, vipi mme wake asiwe baba yangu kiimani? Hivi jamani, inaingia akilini kwamba Aisha ni mama yangu kiimani, lakini sio lakini mme wake sio baba yangu kiimani, wakati ambaye amepewa dini, ambaye amepewa kitabu ni huyu huyu Muhammad mme wake. Lakini sasa isitoshe, hebu fikiria, Aisha ni mama wa Abubakari. Sijui kama unanielewa. Abubakari Ndiye baba yake na Aisha, ndiye khalifa wa kwanza, ndiye baba yake mzazi. Lakini tunageuzwa sasa, tunakuja tunaambiwa kwamba Aisha amekuwa ni mama yake. Twalha ambaye alikuwa ametamani na amemuonelea jicho kabisa kwamba ule jamaa akifa mimi nitamuoa, amekuja Allah amembana, amemwambia vipi, huyo Aisha ni mama yako, huwezi ukamuoa mama yako. Kwa nini sasa katika aya ya 40 Allah anasema Muhammad hakuwa baba wa yeyote katika wanaume wenu, katika wanaume wenu, specifically rajulun, wanaume wenu, hakuwa Muhammad ni baba? Ni kwa sababu kuna kisa kirefu, kisa ambacho kinahusiana na mwanawe wa kupanga Said bin Harith. Sasa tukija kuchambua haya ya 40 tutakwenda kulitazama hilo, lakini leo tuishie tu katika hii aya ya 53 kwamba hakifa Mtume Muhammad, mimi nitakuoa wewe Aisha, nitamuoa yule Aisha. Muhammad aliposikia yale maneno akasusha haya. Hivyo haya hizi bila shaka zinashuka kwa sababu ya matukio fulani fulani katika maisha ya Muhammad ambayo linatupelekea kuingiwa na mashaka kwamba kitabu hiki kimekuwepo peponi kabla. Sababu maneno haya bila shaka ni result, ni matokeo ya matukio ambayo yalikuwa yakitendeka zama za Mtume Muhammad, kama tukio hili la Bwana Twalha ambaye alikuwa amempenda mwana Aisha na hakatamani kumuoa. Na tumesema si maneno ya Wakristo, sio maneno ya Wayahudi, ni maneno ambayo wameyaandika wanachuoni wa Kiislamu kama tulivyosema. Sheikh Mayunga amemnukuu tafsiri ya Ibn Kathiri juzuu ya 3 ukurasa wa 513. Kama unataka kusadikisha ni tafsiri ya Ibn Kathiri juzuu ya 3 ama volume 3 page number 513. Unaweza ukathibitisha kisha hivi kwa urefu. Adhurul Manthur juzuu ya 5 ukurasa wa 404. Unaweza ukakipata kisa hivi. Naomba nifikie pale tu, niweze kuruhusu, maana nawaona walimu wenzangu wapo pamoja, watendakazi pamoja nami. Yeyote ambaye labda ungependa kuongezea la kuongezea, una swali, ni muda wako. Bernard, karibu sana. Thank you for following. Asante ndugu Adam Elieza, karibu sana ili ukalete mchango wako kabisa katika mada ambayo tunaizungumzia. Hebu niweze kupitia tu wale ambao labda wame comment pale. Anasema Isaka, anasema kwamba hakuna mtu Karibu sana Pima Lucas pamoja na wengine wote. Karibuni sana, karibuni sana. Ni muda ambao mzuri tu wa kuweza kuchambua mambo haya. Basi Bwana wa mbinguni awabariki. Tukija tutaenda kuchambua sura hii ya 33 aya ile ya 40 na kuiangazia kwamba akuwa Muhammad ni baba wa yeyote katika wanaume wenu, isipokuwa yeye ni mwisho wa mitume, yeye ni muhuri wa mitume, yeye ni hatiman nabihin. Kwa nini aya hii inasema maneno kama haya? Ni nini msingi wake? Basi ndio ambalo tutakuwa tukilifuatilia katika hatua ambayo inakuja. Asante sana.